Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, hivi ni viwanja vya Gymkhana hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu unaona hawa ni watu kutoka maeneo mbalimbali ya jiji ambao wamehudhuria kwenye viwanja hivi. Lengo kubwa ni kuhudhuria kwenye yale mazoezi ya yoga, ikiwa ni siku ya yoga duniani. Muhimu zaidi tunaambia mazoezi haya yanafanya binadamu akili yake ichangamke, lakini ni mazoezi ambayo yanasisitiza zaidi afya ya binadamu, lakini kubwa zaidi ni kusisitiza umoja na amani kote duniani. Basi ni tayarishaji wako wa Sakasaka Mario Cheto, tunasema karibu umakinike nami.
Place your palms on your knees. Quickly exhale. Yoga is the harmony between body, breath, mind, and your universal soul. Join together. Yoga is the journey to inwards, through within. Be at present. Stretch out your palm. Look in a single point. With inhalation, stretch your body up. Stand on your toes. Exhale down. Breathe in up. Breathe out down. Breathe in up. Breathe out down. Breathe in up. 4, 5. Breathe in, come up. Put your hands down sidewise. Bring your legs closer to. Now inhale, we'll twist the body towards the right side. Look back. Inhale, center. Bring your body and hands to the center. Exhale to the left. Inhale, center. Now move your body freely. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come back to center. Place your palms on your waist. 3, with normal breathing. 4, 5. Now reverse anti-clockwise direction. 5, 4, 3, 2, 1. Now stretch your hands front. Turn your palm upward. Inhale, fold your hand. Exhale, stretch. Inhale, fold. Exhale, stretch. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Turn your palm towards the ground. Inhale, fold your palms at the wrist up. Exhale, down. Inhale, turn your head back, look up. Breathe out, forward. Breathe in, up. Breathe out, bend forward. Breathe out, breathe in, up. Breathe out, bend forward. Breathe in, up. Breathe out, bring to center. Release your hands. Place your palms on your 2, 3, turn your hand.
Ndio mazoezi mnayapenda hayo.
4, 5,
Shake well before use.
5, 4,
Zoezi limependwa sana hili, sijui kwa nini.
3, 2, 1. This is very good.
Nimezungumza na washiriki wa zoezi hili la yoga, wao wanasema leo hiyo wamefurahia kweli kweli, hasa kwanza ni kuimarisha afya zao, afya ya akili pamoja na afya ya mwili, na kikubwa zaidi wanasema wameimarisha mshikamano kati yao.
Kwa majina naitwa Catherine Siame, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii. Mazoezi kwa kweli nimeenjoy, tumejifunza, ndio mara yetu ya kwanza kuenjoy hapa yoga. Tunashukuru High Commission of India kwa kutualika Ustawi wa Jamii kushiriki haya mazoezi. Tunafurahi na tumeenjoy, tumerefresh mind hivyo.
Unaambiaje wa Tanzania hasa vijana kushiriki kwenye mazoezi kama haya?
Nawahamasisha vijana washiriki kwa wingi ili waje washiriki kupata nani refresh ya mind, nani kufresh mind na kujifunza pia. Mnashirikiana na mnajuana watu wengi, tumetoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukija unakuja kujuana na watu wengi tofauti tofauti, unapata marafiki.
Jina naitwa Eva Esro. Kwa yoga ya leo nimeiona ipo vizuri sana, imenisaidia kupunguza stresi, imenisaidia kuimarisha afya ya mwili. So nimeiona nzuri, ninawakaribisha pia watu wengine wakaweza kushiriki ama waweze kufanya manyumbani kwao ili kuendeleza afya nzuri ya miili yao.
Unaambiaje hasa nimesikia wanafunzi wa ustawi wamekuja hapa. Unaambiaje wanafunzi, manake ni wengi Tanzania hii. Unawapa ujumbe gani kufanya mazoezi ya yoga ili kuzifanya akili zao zichangamke, na naambia ukifanya mazoezi vile vile akili yako inakuwa ni sharp sana darasani, unaweza kufaulu zaidi mitihani.
Kwa kuwa ukifanya yoga inasaidia kupunguza stresi, ni muhimu sana kufanya yoga ili kupunguza stresi, ili kuingiza matilio mapya ndani ya akili yako.
Kwa majina naitwa Michael Adamu, ni mwanafunzi wa chuo cha ustawi wa jamii. Kiufupi yoga nilikuwa nasikia sikiaga tu. Siku ya leo ndo experience ya kwanza kupitia. So nimefurahi mazoezi na pia nitakuwa mwendelevu wa kufanya nilichojifunza leo.
Una ujumbe gani kwa Watanzania kufanya mazoezi ya yoga kwa ajili ya afya zao?
First inatuchochea ushirikiano cha kwanza, inatusaidia kuondoa matatizo ya akili.
Kwa majina anaitwa Esther Joseph Mkaragare, anatokea Shaban Robert. Kwa kweli siku ya leo nimeenjoy katika zoezi yetu ya yoga. Yaani mazoezi ni bora. Hapo unavyoniona age imeenda, lakini niko fit. Niko fit, niko vizuri sana. Tunahimiza tufanye mazoezi wa Tanzania. Mazoezi yanajenga afya, yanaondoa maradhi. Hapa age yangu mimi ni miaka 48, lakini ukiniona ni kama mtoto wa miaka 25. Asante sana, tunafurahia mazoezi ya yoga.
Na tumeambiwa kwamba mazoezi haya yanafanya mwili upate afya. Hii inawaambia nini Watanzania? Maana kuna afya ya akili pia na afya ya mwili.
Na ni kweli kuna afya ya akili na afya ya mwili. Kwa Watanzania ninachowaambia, mazoezi ni afya. Kwa hiyo tusisitize au tuhimize kufanya mazoezi. Mazoezi ni bora.
Kwa majina naitwa Coach Rehema Mgunda. Nimehudhuria maadhimisho ya yoga. Tumefanya yoga kwa ajili ya afya kwa muda wa dakika 45. Mazoezi ya yoga yanaimarisha afya, yanapunguza presha, yanaweka viungo vya mwili vinakuwa sawa. Hivyo tunaomba hata baada ya haya maadhimisho basi kila mmoja ajenge tabia ya kufanya mazoezi ya yoga akiwa nyumbani, kwa sababu hayahitaji eneo kubwa sana kwamba utafanya yoga. Even ukiamka hata chumbani unaweza ukajipa dakika 45 na ukafanya mazoezi ya yoga.
Tumeambiwa kwamba mazoezi haya pia yanaleta watu pamoja, kuimarisha undugu, jamaa, lakini kama unavyojua yanahimiza amani na mshikamano. Hiyo unazungumziaje kama kocha?
Ni kweli kabisa mazoezi kama yanajumuisha jamii mbalimbali. Kwa mfano tu hapa Tanzania tumejumuisha watu kutoka wilaya mbalimbali, wakubwa, wazee na watoto. Tunajenga urafiki na kufahamiana.
Una ujumbe gani sasa kwa Watanzania kuendelea kufanya mazoezi? Sio lazima ya yoga tu, lakini mazoezi kwa ujumla ili kulinda afya zao.
Nikiwa kama kocha, mazoezi yana kwanza kubwa zaidi yanajenga uhusiano, ni ajira. Pia tupende kufanya mazoezi kwa afya, sio kwa sababu ya matukio fulani tusubiri yoga ndio tufanye mazoezi. Nikiwa kama kocha, mimi mwenyewe umri wangu na karibia miaka 47, lakini ninaweza nikacheza, nikakimbia na ni kocha wa michezo mbalimbali ikiwa mpira wa miguu na michezo mingine mingi sana. Hivyo naomba Watanzania tuendelee kuimarisha afya zetu kupitia mazoezi, sio lishe tu, hata mazoezi pia yanaimarisha afya.
My name is Shanti Shankar.
And with me, I've been doing yoga for 22 years and I'm a great fan of yoga. I don't miss this occasion at all, and I try to motivate everyone. It's really wonderful, and everyone, it's not that you do only today. Everyone should practice it every day. It really keeps you healthy and fit. Yeah.
The message to the Tanzanian to do yoga every day.
Yes, at least every day, even 40 minutes each one is able to do, it will keep you fit. It keeps you so active. With me, I start my day in the morning, 4:15 to 5:15, I do yoga every day. So once you do that, you can be active throughout the day. You won't feel the fatigue at all. So I encourage everyone to do yoga.
Umejifunza nini kutokana na mazoezi ya yoga?
Kwa jina naitwa Lisa Manfred Loga. Nimejifunza a lot of things kufanya mazoezi, namna unavyoiweka akili itulie, kufikiria vitu. Yeah.
Una ujumbe gani kwa Watanzania kufanya mazoezi?
Ujumbe wangu ni kwa mazoezi ya leo yanatusaidia kuconnect baina ya watu sisi wa Tanzania na watu wengine, ambao itatusaidia kusaidiana kwa maisha ya mbele.
Mgeni rasmi katika mazoezi haya pamoja na balozi wa India hapa nchini wanasema kwamba mazoezi ya yoga ni muhimu sana kuimarisha umoja na mshikamano wa Tanzania, lakini umoja na mshikamano kati ya Tanzania na India.
Mazoezi haya ya yoga ambayo tunakwenda kuanza hivi punde ni mazoezi ambayo nimefuatilia kwa miaka miwili iliyopita, zidi kutuunganisha kama binadamu, lakini pia anazidi kuimarisha na kudumisha umoja wetu na mashirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya India na kupitia balozi wao. Kwa kweli mimi nampongeza sana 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 na kumshukuru kwa heshima kubwa hii ambayo amenipa kwa mara ya pili sasa kuja kama mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya mazoezi ya yoga katika siku hii maalum ya sherehe za yoga kimataifa, tunaita International Yoga Day, na nimeanza kupractice yoga.
Waambiaje wa Tanzania sasa kuendelea kufanya mazoezi ya yoga hasa hata baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo ambayo yanafanywa kimataifa hapa jijini Dar es Salaam?
Yaani mazoezi sio jambo la kungoja mpaka siku maalum ya kusherehekea tukio la siku ya yoga duniani, ni yanapaswa yawe endelevu. Watu waendelee kufanya mazoezi ya yoga, lakini pia na mazoezi mengine kama jogging, kama kukimbia, kama michezo mbalimbali, basketball, soka. Na nadhani mwili wa binadamu unahitaji mazoezi, maana binadamu aliumbwa kutembea, sio kukaa tu kwenye gari, kulala na kula. Na kwa njia hiyo tutaishi maisha marefu, kwa sababu michezo ni afya, na pia tunasema michezo ni ajira, lakini kuliko yote michezo ni burudani na inawaleta watu pamoja, na ndio kitu ambacho tunakiona leo hapa katika uwanja huu.
Mimi naitwa Dr. Lucas Daudi Pinda. Mazoezi ya yoga ni muhimu sana na ni mazuri. Nimejisikia vizuri kwa maana imenifanya niingie ndani ya nafsi yangu, akili yangu pamoja na mwili. Nimevikutanisha vyote kwa pamoja. Ni zoezi zuri ambalo kila mtu anapaswa alizingatie.
Unahisi linatosha kwamba mtu ukifanya wana wasema maradhi yale labda ugonjwa hapa na pale, yani hutojisikia kabisa kama utakuwa unafanya kila siku.
Kwa kweli kama ni kila siku wewe fikiria tumefanya tu kwa leo, lakini najisikia raha na furaha, na kila mmoja tuliokuwepo pale kwenye lile zoezi kwa kweli amejisikia furaha na amani. Kwa hiyo tunashauri walau kila siku mtu afanye kwa ajili ya afya binafsi, na lengo la yoga ya siku ya leo ni kwa ajili ya sisi wazee, watu wazima, kwamba kuzeeka sio kuchakaa. Ukifanya mazoezi hutachakaa. Asante.
Una ujumbe gani kwa Watanzania kuhakikisha wanafanya mazoezi ya yoga?
Kwa kweli yoga ni tiba. Yoga inarudisha nguvu ya awali, na tunashauri kwamba ni lazima kila mtu aweze kufanya zoezi hili, linafaa sana.
When the United Nations officially recognized this day, it did not just celebrate a form of exercise. It honored An ancient, invaluable gift that transcends borders, cultures, and generations. Yoga is a Sanskrit word meaning to unite. Today, it unites us in a shared vision of global health, harmony, and peace. In a fast-paced world, often fractured by stress, anxiety, and division, yoga offers a sanctuary. It reminds us that health is not merely the absence of illness, but a delicate balance of mind, body, and spirit. Through mindfulness and breath, it teaches us resilience. Through compassion and self-awareness, it fosters inner peace, the very foundation upon which outer global peace is built. As we look forward to the future, this year's focus on healthy aging reminds us that yoga is a lifelong companion. It is an accessible tool for the young and the old alike, proving that we can age in grace, strength, and vitality. Let us carry the essence of today's practice off the mat and into our daily lives. May we strive for unity within ourselves and harmony with the world around us.
Yoga, 12 years back, Honorable Prime Minister Narendra Modi mooted this idea that we should adopt yoga for health, soul, spirit, and healthy mind. And this was adopted by all the countries together, and we have been celebrating it in Tanzania for last 12 years and worldwide. This year especially, we have done pre-yoga sessions several places, 25 locations in Dar es Salaam where we had 2,500 people. On 14th of June, we did simultaneously yoga in more than 30 cities and towns with over 3,500 people. Today, early morning 6:30, we were very happy that we saw more than 2,500 enthusiasts, yoga enthusiasts from all parts of Dar es Salaam, from different universities, schools, colleges, local people, even Indian community come here to do yoga. This shows that people care about their physical, mental health and the spirit. This is extremely important, and this goes for a healthy country and young country like Tanzania, where people are conscious of health, and we need to make them much more conscious of physical and mental health. Yoga is popular, and this also is our initiative to bring people to people together, to promote India and Tanzania people to people relationship. And we are very happy with the presence, and I'm thankful that the media is taking this message across to the people that they have to care for their health, for healthy aging, and to care for the country. By any age, particularly young, good habits have to be incorporated when you are young. We have a Swami Vivekanand Cultural Center here in Dar es Salaam in Masaki, where every morning we do yoga and evening. We have several yoga trainers today who are present. They do yoga all around. We have Tanzanians who have participated in international yoga competitions, have won yoga prizes. So youngsters must incorporate yoga, and today in the age of digital world, you can just go online and do yoga seeing on your mobile or internet at any point of time. And we would encourage people doing yoga coming to our cultural center, connecting with us.
Mtazamaji wa Sakasaka, bila shaka umefurahia vya kutosha zile dakika 25 za kipindi hiki, na leo hii nilikuwa na kuangazia mazoezi ya yoga ambayo imefanyika hapa jijini Dar es Salaam, ikihudhuriwa na watu kama 2000 hivi. Lengo la mazoezi haya kwanza ni kuimarisha afya ya akili, lakini pia afya ya mwili, na kubwa zaidi ni kuimarisha umoja na mshikamano kwa Watanzania na duniani kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wa Sakasaka Malio Cheto, nasema kwa heri kwa sasa.